Naitwa Charles Tumaini, wakili kutoka Common Law Chambers. Leo napenda kuzungumzia kuhusu adhabu za viboko. Adhabu za viboko ni adhabu zinazolindwa au zinazotolewa kwa mujibu wa sheria. Sheria zinazotumika kutoa adhabu hizi, kwanza kabisa ni Corporal Punishment Act ya mwaka 1930. Utaona kwamba hii ni adhabu ni act iliyotungwa even kabla ya uhuru, ilikuwa ikitumika tangu enzi hizo kwa ajili ya kuwapa watu adhabu za viboko hasa kipindi cha ukoloni. Lakini act nyingine ni Penal Code, ni sheria namba 16 ya sheria za Tanzania. Sasa sheria hizi mbili, hii moja inatambua corporal punishment kwa maana ya adhabu za viboko, na hii nyingine ina implement, yani inazipa nguvu sasa magistrates au mahakama kuu kuwapa watu adhabu za viboko. Kuna makosa kadhaa wa kadhaa ambayo yanaweza yaka attract adhabu za viboko. Makosa kama ubakaji, unyang'anyi wa kutumia silaha, na katika hii kuna categories kwa watoto wadogo, kwa mfano chini ya miaka 18, akionekana amebaka, kwa mfano ni attempt, kuna makosa ya kubaka na kujaribu kubaka. Sasa mtoto mdogo kwa mfano chini ya miaka 18 akionekana kwamba amejaribu kubaka, kwa mara ya kwanza anaadhibiwa viboko vitano. Anaadhibiwa viboko vitano na mahakama, na kama ni mara ya pili basi anaadhibiwa miezi 6, kufungwa ndani miezi 6. Lakini kama ni mara ya tatu basi anaadhibiwa miezi 12. Sasa unaweza ukaona hapo kwamba kwa mtoto kama ni mara ya kwanza tu basi anachapwa viboko, anaachiliwa, anakwenda. Lakini kwa watu wazima sasa, mambo ya rape nayo pia yanaandamana na viboko, pamoja na kwamba kuna adhabu ya kufungwa. Kifungo kinaweza kaandamana pia na viboko. Lakini ukijaribu kutumia silaha kwenye unyang'anyi pia nayo adhabu hiyo inaweza ikakukumba. Au ukijaribu kufanya unajisi kwa watoto wa kike basi pia nayo ni kosa linaloweza kusababisha mahakama ikuhukumu viboko. Au wizi. Kuna makosa kadhaa wa kadhaa kama nilivyosema, yako mengi yanayoweza kuattract hizo adhabu za viboko. Sasa ni namna gani sasa hizi adhabu zinatekelezwa? Ya lazima zina namna yake, hazitekelezwi tu hivi hivi. Kwa mfano, mtu amehukumiwa viboko, kuchapa viboko, basi kuna utaratibu wa kumchapa huyu mtu viboko. Kwa mfano, mtu huyu hawezi kuchapwa viboko mpaka kuwe na medical officer ambaye atathibitisha kwamba mtu huyu ana uwezo wa kuhimili viboko hivyo alivyoadhibiwa. Lakini licha ya medical officer, lazima kuwe na hakimu ambaye atakuwepo wakati adhabu hii inatekelezwa. Hakimu wa mahakama ya wilaya ndio amekuwa recommended awepo wakati wa kutekeleza adhabu hiyo. Lakini pia lazima kuwe na administrative officer ambaye pia naye atakuwepo wakati wa kutekeleza adhabu hiyo ya viboko. Sasa huyu administrative officer ama is either administrative officer ama kuwe na prisons officer ambaye ana cheo cha walau ranki ya assistant superintendent.
ndio anatakiwa awepo, either administrative officer au huyo prisoners officer ambaye ana cheo hicho cha assistant superintendent anaweza kuwepo wakati wa kutekeleza adhabu hiyo ya viboko. Adhabu hizi zipo kama nilivyosema mwanzo, zipo kwa mujibu wa sheria na zinatekelezwa kwa mujibu wa sheria. Kama nilivyosema, ni lazima zifate sheria katika kuzitekeleza. Kwa mfano kuna sheria hii sasa ya Corporal Punishment Act inaelekeza kwamba huwezi kumchapa viboko au huwezi kumpa adhabu ya viboko mtu ambaye amezidisha miaka 45. Kisha kuwa sasa ni mtu mzima wa namna hiyo, sasa huyo anaweza akaepuka hiyo adhabu kwa mujibu wa sheria hii sasa ambayo inatoa adhabu hiyo ya viboko. Lakini havipaswi kuwa viboko zaidi ya 24. Mahakama haiwezi kumhukumu mtu adhabu ya viboko afu ikamhukumu viboko 24 plus, yani 25, 26, haiwezekani. Ni lazima iwe ni chini ya viboko 24. Lakini pia katika kuitekeleza lazima itekelezwe, tunasema kwa installment, itekelezwe kwa mafungu mafungu. Aidha wakati wa kuanza adhabu yake, labda kama alifungwa pia na kifungo cha ndani, wakati anaingia nusu na wakati anatoka nusu. Kwa hiyo kama ni 24 basi atachapwa 12 wakati anaingia na 12 wakati anatoka. Hiyo ni sheria inaelekeza. Huwezi kumchapa vyote 24 kwa siku moja au kwa wakati mmoja. Lakini pia sheria hiyo inaelekeza kwamba lazima itekelezwe hiyo sheria ndani ya siku 14 kabla ya sheria ya kesi, adhabu nyingine kama hiyo. Kama kulikuwa na adhabu nyingine mtu alipewa kama hiyo, sasa lazima itekelezwe ndani ya siku 14 ili iwe imefuata sheria kama ambavyo sheria hii ya Corporal Punishment Act inaelekeza. Lakini pia inaelekeza na inakataza, sheria hiyo inakataza kwamba isifanyike adhabu hiyo isifanyike mbele ya umma. Ukiangalia watu wanasema achape viboko hadharani, lakini sheria inakataza. Kama nilivyosema, watu wanaotakiwa kuwepo nimeshaeleza hapo awali, hao ndio wanapaswa kuwepo kushuhudia, lakini huwezi kwenda mbele ya hadhara ukasema huyu mtu achape viboko hadharani. Sheria inakataza. Hata kama kipindi cha ukoloni alikuwa akifanya, lakini sheria hii inakataza kumchapa mtu viboko hadharani. Hakuna pia sheria inakataza pale ambapo mtu alipewa fine, yani sheria inasema mtu apewe fine, aadhibiwe kulipishwa fine, wewe uende ukamchape viboko badala ya fine. Hiyo pia inakataza. Kwa hiyo sheria ina vitu vingi, ni topic ndefu, ina vitu vingi sana ambavyo vinaiongoza sasa adhabu hii ya viboko. Kwa hiyo jamii ifahamu tu kwamba hiyo ni adhabu ambayo ipo kwa mujibu wa sheria kama nilivyosema, na utekelezaji wake unafanyika kwa mujibu wa sheria kama nilivyoeleza. Kwa hiyo sio hoja ya kwamba mtu anaonewa ama shida, lakini pale ambapo mtu atakuwa amechapwa viboko bila sasa mahakama kutoa idhini yake au kumwadhibu adhabu hiyo, sasa hilo ni kosa lingine. Na kuna baadhi ya adhabu zinatokea, kwa mfano magerezani, wafungwa wanaweza wakawa kule wanachapwa viboko kutokana na labda makosa waliyofanya kule gerezani. Sasa ile ni makosa kimsingi, japo kuna sheria ya magereza kule inaelekeza kwamba kuwe na viboko na adhabu nyingine nyingine kama hizo, lakini kuna makosa hapo kisheria, kwa sababu huwezi kumwadhibu mtu bila kupitia hukumu ya mahakama halali iliyotoka kwa ajili ya kumwadhibu mtu huyu viboko. Kwa hiyo pale ambapo kuna challenge kama hizo, basi kumekuwa na movement ya kuzi challenge mahakamani na vitu kama sasa, na ni mahakama pekee ndio inaweza kumwadhibu mtu adhabu sio tu ya viboko, lakini adhabu yoyote ile ambayo inatolewa kwa mujibu wa sheria.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.